Yeye huyo mwanamke hakukuja kwa sababu ya uhusiano ama mapenzi. Yeye kitu ilikuwa imemleta hapo ni shamba. Shamba ndio ilikuwa imemleta hiyo title deed waweze kuwanyang'anya, waweze kuchukua yote. Ndugu yangu Caleb, wacha nikuambie kwamba mwanamke ambaye ulikuwa umemuoa, hiyo ni kitu ambayo nataka nikueleze kwamba mwanamke ambaye ulikuwa umemuoa alikuwa ni baba yake alikuwa rafiki ya baba yako.
Ati?
Alikuwa rafiki ya baba yako. Hata vile baba yako anaaga dunia kwa hiyo mazishi, huyo mzee alikuwa.
I knew it. Nilijua hapa kuna
Daktari, ni ukweli ama nasikia zangu mimi?
Nilijua kuna kitu, something fishy, nilijua. Hii haikukuwa ndoa ya kawaida.
Okay, daktari.
Vile alikuja ameingia kwa maisha yako. Ni wacha nikuambie ndugu yangu, usiweze kushtuka sana kwa sababu wewe hujui kile kitu ambayo alikuwa amekufanyia. Kwa sababu hii ni kitu ambayo alikuwa ametumwa.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for those who are returning, manze, nawapenda sana, waambia manze, heko sana. So last time uliona tulikuwa na Caleb, tulikuwa na Ruth. Tuliongea ongea pale, ulijua Caleb alikuwa amenitafuta pale akaniambia kuna shida inamkumba sana. Na mimi tuliongea, mlisikia vile story aliwaambia vile iko, alafu hiyo story iko YouTube. Mnaweza enda kwa msearch Olebo. Ya iko huko. Ni kitu imekuwa ikiwasumbua sana shamba yao pale, kuna vile inataka kuchukuliwa na watu wengine. So nimeleta daktari hapa before hiyo shamba iende mbali, before ipate makesi sana. So nimeamua kuleta daktari hapa tuelezee nini inaendelea kwa hii familia, alafu nini kinaendelea, maybe hiyo shamba iko wapi, tunaweza ipata vipi ndo wapate shamba yao, sababu wazazi waliaga. So before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi. So Caleb, uko aje?
Niko poa kabisa.
Daktari, uko vipi?
Niko salama ndugu.
Nimeshukuru sana kwa sababu nilikuita ukafika bana.
Lazima tufike, unajua kazi ikianza na kazi ikitokea lazima tufike na tuweze kusolve hiyo maneno
Kweli, sababu unajua ilikuwa emergency. Sikuwa nadhani kama inaweza kuwa hivyo, kwa sababu nilikuwa nimesikia hii story nikaona ya kwamba hatutachukua muda sana, wacha nikutafute, sababu ulikuwa umenifanyia favor sana ukafika, na ni kitu emergency sana, sababu hiyo shamba hawa ni watu hawana wazazi pale. So wacha niseme wacha nisikuwe na waongelelea, wacha watakuambia kile kinaendelea, alafu ningependa sana uwasaidie vile tumekuwa tukifanya kazi. So wacha nisalimie dada yetu hapo kwaje.
Niko poa.
So sijui ni Caleb utamweleza daktari kidogo aweze kupata hiyo story yenyu vile iko, alafu ye mwenyewe atasema vile itakuwa sawa. Haya, wakati ni wako.
Okay, vile nimesema mi naitwa Caleb na yule ni dadangu mkubwa Ruth. Ya, sasa sisi ni watoto tu wawili hivi. Wazazi wetu waliaga wakatuacha tukiwa wawili hivi, na nyumbani kwetu maushago like hatuwezi enda, hawa watu hatujui, hawatuelewi, na imekuwa shida tangu hiyo time, tangu tupoteze wazazi. Tumepitia mambo magumu tu na bado zingine zinatukumba hadi saa hii. Na shamba tulikuwa tumeachiwa na mzazi wetu, baba yetu mwenye alinunua shamba, akaniachia title deed. Sasa title deed nimekuwa nikiweka mimi mwenyewe kwa sababu dada yangu alinitrust. Akaniambia wewe ndio mwanaume, sasa unafaa ukuwe na hii title deed uiweke vizuri. Baadaye nilipata mwanamke, tukakaa kama mume na mke, na nilikuwa nimempenda sana. Though dadangu hakuwa anampenda, sijui mbona, sijaijua hadi leo, though mimi mwenyewe nilikuwa nampenda. Huyu bibi yangu alichukua document ya shamba akapea babake, na saizi babake anasema shamba ni yake, nasema hiyo shamba yetu ni yake, kila kitu ni yake, hadi hiyo title deed iko kwa majina zake, hadi bado hatuelewi hadi siku ya leo. Na bado tumekuwa tuking'ang'ana tu tunataka shamba yetu irudi. Sasa ndio maana nilikuwa nimetafuta ndugu yangu hapa anisaidie ili nipate hiyo shamba. Juu hiyo shamba ndio kitu tu pekee tumebaki nayo kwa maisha yetu.
Sasa ndugu yangu ni vizuri umenieleza kwa hii story, nimeweza kusikia. Na wacha nikuambie kwamba vile baba aliwaacha, alikuachia wewe shamba. Na najua kwamba wewe ndio ulikuwa mkubwa, utacontrol hiyo boma yenu. Na wacha nishukuru kwanza dada. Najua kidogo tu, wacha nikuambie kwamba vile dada alisema kwamba uachane na huyo mwanamke. Na wacha nikuambie kwamba wanawake wanajuana. Vile alikuambia, lakini wewe ulipuuza, kwa sababu wacha nikuambie ni kitu ambayo hukuwa unajua kile kitu ambayo ulikuwa umefanyiwa kwa maisha yako. Ndugu yangu Caleb, wacha nikuambie kwamba mwanamke ambaye ulikuwa umemuoa, hiyo ni kitu ambayo nataka nikueleze kwamba mwanamke ambaye ulikuwa umemuoa alikuwa ni baba yake alikuwa rafiki ya baba yako.
Ati
Alikuwa rafiki ya baba yako. Hata vile baba yako anaaga dunia kwa hiyo mazishi, huyo mzee alikuwa.
Nilikwambia aje? I knew it. Nilijua hapa kuna mission.
daktari, ni ukweli ama nasikia zangu mimi?
Nilijua kuna kitu, something fishy, nilijua. Hii haikukuwa ndoa ya kawaida.
Okay, daktari.
Vile alikuja ameingia kwa maisha yako. Ni wacha nikuambie ndugu yangu, usiweze kushtuka sana kwa sababu wewe hujui kile kitu ambayo alikuwa amekufanyia. Kwa sababu hii ni kitu ambayo alikuwa ametumwa. Yeye huyo mwanamke hakukuja kwa sababu ya uhusiano ama mapenzi. Yeye kitu ilikuwa imemleta hapo ni shamba. Shamba ndio ilikuwa imemleta hiyo title deed waweze kuwanyang'anya, waweze kuchukua yote.
Vile mimi nilikuwa napenda huyo msichana, nilikuwa nimejitolea yangu yote juu nilikuwa nampenda.
So ndugu yangu, mkikutana huyu msichana, wewe ndio ulimkatia ama yeye ndiye alikuweka box?
Wewe unafungwa macho na madawa unadhani unapendwa ati love love. Love sahii shamba ya baba iko wapi?
Lakini maybe Ruth, unajua si kwa kupenda kwake, sababu umesikia daktari amesema kutoka ule upande wa baba msichana ndio amesukumana mpaka ilikuwa mission by the way. Si daktari umesema hivyo?
Ilikuwa mission. Unajua ndugu yangu pale Caleb haezi jua hii kitu vile inaenda. Kwa sababu najua kidogo tu wanawake wanajua vile wanachanganya wanaume. Na si na kidogo tu wanaume wanachanganyika kwa mapenzi kwa sababu ilikuwa ni madawa. Vile dada alikuwa ametumwa kwa ndugu Caleb ilikuwa ni madawa ambayo ilimchanganya. Hata vile unasema kwamba dada sio yeye aliweza kumuingiza box huyu Caleb, ni kwa sababu unajua mwanamke akihitaji mwanaume haendi hivi kwanza kwamba anamhitaji. Na wanaume kidogo tu tunakuanga na ile niseme weakness kidogo ya ukisaingiliwa kidogo hivi umeingia. Kwa sababu ya madawa ndio maana Caleb akaweza kuingia na mapenzi kwa huyo mwanadada. Sio kwa kupenda kwake, ni madawa ambayo alikuwa amemkorogea ndugu Caleb kwa sababu yeye alikuwa ametumwa na baba yake. Nilikuweza kwamba baba ya Caleb alikuwa rafiki ya huyu mwanamke ambaye Caleb alikuwa amemuoa. Ndio kwamba aliweza kumtuma. Hiyo ilikuwa mission ya baba ya huyu mwanamke.
Daktari, tafadhali mnisaidie, mnisaidie tu. Hiyo shamba mimi saa hii hata sitaki huyu mwanamke, ni shamba tu ndio nataka. Hiyo shamba tu tunataka ikue tu yetu tu irudi. Tafadhali daktari, mtusaidie tu.
Ndio nakuambia ndugu yangu, hii mambo ndio maana nimefika hapa. Ukiona nimefika hapa, hiyo ndio kitu ambayo imenileta hapa.
Caleb, so ulitoka wapi na wachawi jamani? Aungeona tu msichana mzuri mrembo tu kwa barabara. Ulienda kuokota mchawi wapi jamani?
Sasa Ruth, mimi ningejuaje umeanza bado unanilaumu tu. Sasa mimi ningejuaje na mimi nilikuwa nampenda?
Nimeshtuka sana, nimeshtuka.
Lakini Ruth, unajua sioni maana ya kukaza ndugu yako pale sana ati mbona kanini, sababu unajua maybe si kwa kupenda kwake pale, unajua ilikuwa mission ndio maana wakapatana na Caleb maybe. So daktari, so tuseme huyu bibi ya Caleb alikuwa ametumwa.
Huyu bibi ya Caleb alikuwa ametumwa na baba yake. Unajua ilikuwa hiyo ndio ilikuwa njia rahisi ya kupata hiyo shamba.
Oh, sasa msichana huyo bibi ya Caleb baba yake sasa ndo alituma msichana akamwambia enda kwa ule kijana ufanye hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu unajua baba ya huyu msichana alikuwa rafiki ya baba ya Caleb vile anaaga dunia.
Oh, baba ya msichana na baba ya Caleb ni marafiki.
Ni marafiki.
Oh.
Walikuwa marafiki na unajua huyu mwanaume alikuwa na njia mzuri. Unajua, wacha nieleze kwamba kwa kina Caleb kidogo tu kwa sababu ya fedha ni umaskini kidogo. Ndio maana unajua vile huyo baba ya huyo msichana Wako na pesa kidogo. Unajua hawa matajiri wanachukua njia ya kunyanyaza watu ambao hawana pesa.
Oh.
Ilikuwa njia hiyo, njia ambayo alikuwa ametumia aweze kunyanyasa familia, waweze kusafirisha hii familia. Kuna mambo mengi ambayo nitaeleza Caleb, lakini nataka Caleb asikuwe na hasira kidogo, kwa sababu hiyo ni mambo ambayo nimeweza kuiangalia. Na vile baba amepanga, amepanga kwamba kuchanganya hao watoto wawili waweze kukua wenda wazimu.
Daktari tusaidie jamani.
Aje daktari?
Unajua nimekueleza kwamba ndugu yangu Caleb kidogo tu kwa sababu ya fedha wako sawa. Na unajua hawa matajiri wanachukua advantage kwamba akitaka kitu kutoka mahali fulani ananyanyaza hao watu, anawatoa ndio aweze kuchukua hiyo shamba.
Mwenda wazimu.
Caleb, unaona ndio wenda wazimu inaingilia jamani.
Okay, sasa daktari, kuna huyu baba ya msichana mwenye walikutana Caleb kwamba akakuwa ni mchumba. Huyu baba plani yake ni ipi pale, familia yake iko aje, unaonaje? Nani ameleta shida sana kwa hii maneno?
Sasa huyu bwana ako na mambo mingi. Ni familia ambayo ameoa wanawake wengi. Kuna huyu mwanamke mwingine mmoja ambaye ndiye amehusikana na hii maneno, ni bibi yake wa pili ambaye ndiye amehusikana na hii maneno yote. Huyu ndiye ameleta hii visanga yote na ndio hii ndio mipango yake. Huyu mwanamke ndiye anajua kwamba hiyo title deed iko wapi, vile huyu mwanadada alichukua. Huyu mwanamke ndio nilikuwa nataka nimlete hapa kwanza, ataweza kutuelezea,
Na yeye ndiye amekuwa akinitusi, huyo mwanamke amekuwa akinitusi.
kwa sababu yeye ndiye ameleta hiyo furuga, hata hiyo mipango ambayo alikuwa amepanga kwamba waweze kugeuza hao vijana wawili waweze kuwa mwenda wazimu ndio waweze kupotea kwa hiyo familia, waweze kuweza kuchukua hiyo shamba kwa kilazima. Nataka nikuambie kwamba ndugu yangu Caleb na dada Ruth, hii mambo tunaenda kumaliza leo,
Tafadhali, tafadhali tu, tafadhali tu tunakuomba utusaidie.
kwa sababu ndugu yangu, hatuwezi kuangalia kwamba familia watu wanachukua advantage kwa sababu ya fedha, wananyanyasa familia ambazo ni za umaskini kidogo.
Ndio.
Wacha nikuambie kwamba hii mambo ambayo tunafanya kidogo tu, unajua nilikueleza kwamba watu wakiwa na pesa, hata mkienda kotini pale watatumia pesa kuwatoa, lakini pia sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia hiyo maneno. Sasa ndugu yangu nataka nilete huyu mwanadada wa pili kwa sababu ndio amehusikana na hii maneno yote. Yeye ndiye amekuwa chanzo kubwa kwa hii familia.
Oh, ni bibi wa pili wa huyo baba msichana.
Baba msichana. Huyo ndio nataka nimlete hapa kwa sababu ndiye amesumbua hiyo familia sana. Nataka niangalie maneno yake kwa sababu unajua ni msichana mdogo pia yeye, kwa sababu ni bibi wa pili, so anahitaji mali, anataka kuuza hii shamba aweze kukula pesa. Nataka nimlete hapa aweze kufika hapa, ndiye atatuelezea hiyo maneno vile iko. Wacha tumuite, ataweza kufika.